Jina langu naitwa Abubakari Mwidini Mzaruba.
Asante Abubakar. Mtazamaji ambaye unatutazama, huyu ni ndugu yetu anaitwa Abubakar. Alikuwa amepata matatizo, nadhani matatizo ya akili, na hivi donda unaoviona nadhani ni kamba ambazo mlikuwa mnamfunga ili akivurugikiwa.
Kwa ajili ya tatizo
Sasa bahati nzuri alisikiliza redio na akanywa maji ambayo niliyaombea kwa sauti ya redio, na hatimaye Mungu amemsaidia, yuko hapa leo. Ningeomba Abubakar sasa tuanzie hapo. Umekuwa na tatizo hili kwa kipindi kirefu kiasi gani?
Tatizo hili lilikuwepo kipindi kirefu, sema mwenyewe nilikuwa sijijui, nilikuwa najua naishi kama kawaida, ila baada ya kila siku ilivyozidi kwenda, na maana mimi matatizo sasa kwa naendelea kuwa makubwa.
Ndio.
Sasa sijajua ni kutokana na tatizo gani. Nimetumia kweli kwa waganga wa kienyeji, ila dakika mwisho nilikataa kunywa dawa, ndio maana hata mdomo unauona niling'ata kikombe cha bati.
Cha mganga, cha dawa.
Niling'ata kabisa, ni sijataka nywe dawa. Nimebuzwa sana. Kuonekana kama sina akili, kuonekana kama sina lolote.
Pole sana. Sasa ilitokeaje siku uliyokuwa unasikiliza redio juzi? Ni juzi eh?
Ilikuwa kama
Jumatano.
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 Ulipokuwa unasikiliza redio ilikuwaje?
Niliposikia redio kaongea kuongea kuongea kuongea, mimi nikasikiliza yote. Alafu dakika mwisho nikaja nikachukua maji nimekunywa kwa usiku ule ulikuwa anasema tunywe maji. Nimechukua maji nimekunywa. Sasa baada ya kuwa na vile sasa na vitu sasa kuna vinanijia sasa live, yani live kabisa, ni bila chenga. Watu wanakuja wananiita jina langu usiku, huwa siitiki, najua na kwa sababu mtu akija kwa nia mbaya niko na uwezo wa kumjua, na akija kwa nia nzuri kiimani niko namjua. Ndio maana dakika mwisho kwa kusema imani yangu itabaki kuwa kwa Mungu.
Pole sana.
Asante.
Mama, ilianzaje, mwanao alianzaje kuchanganyikiwa kwa mara ya kwanza?
Yaani baada alipokuwa kwa Morogoro aliporudi kule akasema mimi sasa hivi naumwa. Nikamuuliza unaumwa nini? Akasema naona afya yangu sio nzuri. Basi ngoja kwanza tufanye dawa za kienyeji kwetu kwa tunaenda kwa waganga, nachukua madawa, anakunywa karibuni kama mwezi mzima hivi. Siku ya mwisho nilipomwacha kule kwa mganga, tuseme kuna familia zangu kule. Akanambia mimi namtaka mamangu na babangu waje. Tulipofika kule akaanza kusema twendeni pale pale kwa mganga. Tulipofika pale ndo akaanza kusema mimi naona mnisaidie tu wazazi wangu ili tu mimi nipone. Kaambia tukusaidie vipi? Mnisaidie kunitibia. Basi baada ya hapo usiku ulipofika tunaona mwenzetu akawa kama kavurugikiwa sasa, anainua mambao anatupa.
Kwa hiyo sasa hivi imepita miaka mingapi
Hamna. Leo si siku ya saba leo.
Haijafika mwaka.
tangu alipochanganyikiwa?
Leo kabla siku ya saba. Tokea Alhamisi usiku.
Ndiyo.
Tokea Alhamisi usiku.
Pole sana.
Sasa mwenyewe alipokucha jana ndo akasema mimi nataka mimi nipone. Kwamba mimi nataka sana upone. Na kwa nataka nipone nipeleke kwa Yeshua. Naomba msikujue. Sasa twendeni tutafika.
Na yeye alikuwa hajawahi fika huku kwangu.
Hapa hajawahi kufika, labda alikuwa anapita pita tu tuseme.
Na mimi nilikuwa naishiaga hapo juu maeneo ya Ispa, ni mwisho wa naniliu. Ili mpaka tunakuja huku. Yaani kutokana na kuuliza tukachukua pikipiki, sisi tumeingia hapa kama saa 4 usiku yani.
Mlikuwa mnatumia kamba gani kumfunga? Kamba za kawaida? Kamba mlikuwa mnatumia nini baba?
Kamba zile pale za nailoni tu yani
Hizo kamba alizokuwa anafungwa ni zile ile chandarua imechanwa. Sasa huo michubuko ina maana huyu kijana ana ngozi laini.
sasa lile jua kali lile.
Sasa kutokana na kujitaka kujinasua kwenye zile kamba ndio anapata michubuko.
Anavyokuwa na nguvu.
Watu ndio kikuma.
Ndio tatizo likuanzia la hiyo.
Karibu.
Pole sana. Mungu ni mwema. Naomba niwape maneno machache tu, yatakuwa na faida kubwa sana. Mapepo kuwa yakimwingia mtu yanakuwa na kusudi la kuharibu maisha na familia.
Ni kweli.
Na nawapa pole kwa mahangaiko mliopata.
Alafu sasa kingine, kila tukiongozana hivi atapotangulia twende sehemu fulani, tunafika yani na kamba ya mfungwa. Kokote tunakotaka tuvuke na ule. Tunafika kamba limefungwa.
Mungu atamfungua sasa. Kuna katika Biblia inasema kuna mtu mmoja alikuwa anaishi kwenye makaburi eneo moja linaitwa Wagerasi. Yule mtu alikuwa anafungwa kamba kwa mfano wa huyu. Kamba zile akifungwa walikuwa wanafunga na minyororo, lakini mapepo yanazikata.
Fungua.
Yesu alipokuja aliongea maneno mawili tu, akasema tokeni huyo, mapepo yakaondoka, akawa huru. Naamini huyu kijana ana nyota nzuri ya maisha na watu wameiona, wameamua kumvuruga.
Sawa kabisa.
Lakini Mungu ananiambia kwamba nimpe maji ya uponyaji, atakunywa kidogo sasa hivi, nitamnyunyizia, nitatamka neno juu yake, hatateseka tena. Na kilichomponya ni ile sauti aloisikia kwenye redio, kwa sababu ni sauti ya Mungu, ila Mungu ameweka tu hilo neno kwenye kinywa changu. Kwa hiyo nikisema yale maneno yanaenda anafanya miujiza. Tumeona watu wengi wanapona kwa njia hiyo. Kwa hivyo Mungu alimkomboa. Sasa hivi ninachofanya mimi ni kumwombea ulinzi na baraka za Mungu. Atakuwa salama na hatapata shida yoyote. Na Jumapili mtamruhusu aje.
Mrudishe tena.
Kama mtakuja naye wenyewe, kama atakuja mwenyewe, kwa sababu atakuwa amepona. Sasa nimpe mwongozo ili haya matatizo yasipate nafasi
Ya kuingia tena, ya kurudi tena.
tena. Bwana Yesu Mungu wetu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa neema yako. Baba Mwenyezi Mungu, wewe unayeweza kufanya mambo ya ajabu, asante kwa kumponya kijana huyu kwa sauti aliyoisikia. Naombea maji haya kibali yaweke ulinzi kwake, na neema yako uliokusudia utajiri mkubwa uje juu yake, afanikiwe na awe msaada kwa wazazi wake. Katika jina la Yesu, asante kwa kuwa Mungu umenisikia na utamsaidia. Amen. Naomba niwaulize swali la mwisho. Amewahi kuoa?
Habari.
Bado.
Hajawahi kuwa.
Kuna msichana ambaye ulikuwa na mahusiano naye?
Ndio walikuwepo, nimesema dakika mwisho wote akawa kama unamkimbia hivi.
Ongeleni. Umeshapona rafiki yangu. Unaitwa nani? Hutaugua tena. Jumapili njoo nikupe maelekezo ili uendelee na maisha yako, uwasaidie wazazi wako.
Sawa, nashukuru sana.
Asante mwanangu. Barikiwa sana.
Asante sana.
Asanteni. Kwaherini. Asanteni sana.
Asante.
Asante mama.